Nataka kufahamu huu mpango wa kuwa unaonekana kwamba ndio manhaji salafu, tukiwa harusini asimame mtu akhi, wale mapicha hapa, sisi hatutaki picha na sisi ni masalafu, tunajulikana msimamo wetu. Sema sisi hatutaki picha, usiseme sisi nani masalafi. Wako masalafi ambao wanakubali picha na wanachukua picha. Sisi tunafahamiana jamani. Kwa hiyo masala yawe ni masala ya kielimu, yaani wewe jisomee wewe, usiwasemee masalafi. Wewe nani na nani wewe uzungumze? Basi piga simu kwa kasira fulani ukamwambie akhi, acha picha huko. Jariba yupo, kwani Muniru Saadi hamumuoni? Yeye si salafi yule. Hata kuna baadhi ya mambo mengine talibul ilmi awe ananakish, kuna baadhi ya masala wewe unatambia huu ndio msimamo wa kisalafi. Ukisema huu ndio msimamo wa kisalafi, maana yake atakayefanya kinyume cha hicho, maana yake anafanya nini huyo? Anatoka katika usalafi. Lakini kama wewe na mlokuweko mlohudhuria, sisi tunaona kwamba hili jambo halikubaliki, hayo masala yanakubalika cha elimu. Kwani si watu wengine kunuti hakubali katika sala alfajiri, na kuna wengine kunuti wanakubali? Sisi wapo watu na wanasema sisi msimamo wetu kunuti ni sunna, na wengine wanasema sisi msimamo wetu kunuti ni nini? Ni bid'a. Ndio. Kadhalika masala ya taswir za watu wa roho ni masala ambayo yana ijtihad kubwa sana za wanawachuoni, wala sio kipambanuzi cha salafi na aliyokuwa sio salafi. Masala ya tarjihi, ipi ni raji, hayo masala wewe jitahidi kwa kadri ya uwezo wako, alafu toka na msimamo wako bana. Mimi kwa ninavyoona ahwat, kauli iliyojengeka na yakini zote zinaingia, kwa sababu hakuna cha kutofautisha, na baadaye tunaelekea huko huko na mafsada yake ni makubwa. Kwa hiyo mimi naona bora nijiepushe zote, sawa sawa ya photograph, sawa sawa ya nini. Halafu ukizungumza kwa watu, zungumza hivyo kwamba na kile ambacho tunakiona na kwa msimamo, kwa kauli za wanachuoni, kauli yenye nguvu tunaiona kwamba picha ni katika jambo ambalo halifai, na picha ni katika inaingia katika zile nusus. Ukizungumza hivyo basi alafu atakuelewa. Lakini wewe ukaweka muhadhara ukamlaumu mtu kisa akachukua video, anachukua video halafu ukatoa nususu na ukabidaisha mtu na kufanya nini, haya masala wanaofanya ni jahala, watu wajinga ndio wanafanya masala kama haya. Lakini wewe talibul ilmi jiepushe na mambo haya. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni masala ambayo yana khilafu baina ya wanachuoni, na kumbidiisha huyo unawezekana ukaletewa mlolongo wa wanachuoni ukaambiwa sasa na hawa wabidiishe, ukaanza wao wametonzwa nguvu hao, hata watu hawajatonzwa nguvu, wewe ukasema vipi wametonzwa nguvu, watu wametonzwa nguvu hao. Yaani kuna baadhi ya wakati unaambiwa neno hata wewe huliamini, lakini ndio tushasema ndio kauli ya jumhuri hapa ya kisalafi, kwa hiyo itabidi ikubalike tu hiyo, wametonzwa nguvu hiyo. Kwa hiyo masala yako kinamna hiyo, na ndio maana kuna baadhi ya mambo yanakuwa magumu kwa baadhi ya watu, hasa hata wanapokuja wageni kama wale walokuja, mtu anapelekwa pale apewe cheki apigwe picha, amkuta mtu anageuka vingine. Kwa nini? Kwa sababu yake kisharuka saumu sana huko. Sasa leo akijaonekana kwenye movie hatari. Na ndio maana hata yule rais alipokwenda pale Kuba kulikuwa kuna nini? Kuna maneno mengi baina ya awamu, watu maslahi tu, watu maslahi tu. Leo kwenda rais amechukuliwa video wale pale, wewe fanya nini? Sasa wewe unasema maawamu wana shida. Sio maawamu wana shida, wewe ndio ulivolea watu hivyo na ukaona huo ni msimamo, kwa sababu wewe unasimama unasema hilo jambo ni haramu, halifai moja kwa moja. Haya, tukakuuliza swali, jambo ni haramu, akija rais jambo lilokuwa la haramu inafaa kulifanya? Tunaulizana swali jamani, jambo ni haramu, nasema nini? Sisi tumeambiwa tumtii kiongozi katika nini? Katika maarufu, katika wema, sio katika haramu, katika kufanya la haramu, ndio. Sasa nyie mbona mmechukuliwa video? Hicho ndio wanachokwambia ni watu wanakulazimishieni kwa lile mlolilazimisha, sio kwamba mkaanza sasa kuja mkasema au maawamu tu, maawamu hawaelewi kitu. Msiwafanye watu hawajasoma. Watu hawasemi isipokuwa kwa kile ambalo mmewalazimishia. Ninyi mmelazimisha hivyo kwamba hili jambo ni la haramu na hamkutaka kauli nyingine. Lakini ingelikuwa tangu hapo mwanzo mnaelezea masala ya kama ni kielimu kwamba haya masala ni masala ambayo yana ijtihadi, yana khilafu.
Lakini sisi ambao tunaona akrabu ila sawab kwamba ni kuachana na haya mambo. Akitokea rais ukifanya mambo kama yale, hakuna mtu atakayekuja akakwambia vipi yako, mbona umefanya, kwa sababu yapo katika misingi ya elimu. Inajuzu kwa faqihi kuchukua kauli ya marjuhu ikiwa kama kuna mtu ambaye kama Imam Shafi na Imam Ahmad bin Hanbal walipokuwa kuna baadhi ya masala ambayo wanakhtilafiana, lakini walikuwa wakiwa pamoja, mmoja anatanazal katika msimamo, anamfuata mwingine, kwa sababu ni masala ya nini? Ya ijtihad. Haya anafaa kiongozi kufuatwa, na haya ukitwambia sisi hatuwezi kukwambia mbona alipokuja rais umepiga. Sasa tutajua kwamba msimamo wa rais ilikuwa inafaa nini? Inafaa picha. Kwa hiyo shekhe yeye msimamo haufai, lakini kwa vile kaja rais na ni msimamo na kuna hoja pia, baadhi ya wanachuoni wameenda, hakuna shida katika msimamo huu. Sisi tunafahamiana. Haya sio katika picha tu, hata katika masala ya kufunga. Imekaririwa mambo mpaka ikaonekana wewe ukipata nchi yako ni mubtadi, mzushi. Hata inapotokea akatokea mtu akapata nchi yake, hapo sasa unakuta watu sintofahamu zinakuwa kubwa sana. Lakini masala ingekaririwa, yani elimu iko wazi kabisa. Kama masala yanakaririwa kielimu, hakuna mtu ambaye anakuja baadaye akakushika, kwa sababu wewe unakariri masala kielimu, unaondoka zako, hutii lako. Lakini wewe kujifanya mkali katika masala ya fiqh ukakamata msimamo mmoja, utaganda mbele huko. Halafu sasa ukijaulizwa uanze kununa, akhi, kwani huoni kama rais pale? Sawa, sisi tunaona kwa rais yule kaja na bodyguard wake tumemuona, sio rais tu, mpaka bodyguard tumemuona. Lakini wewe ulikwambia haramu. Sasa ikiwa haya mambo ni haramu, haramu kwanza mmekubalia, imekujaje haramu ikafanywa ndani ya msikiti na wewe upo salafu? Aina alghaira hapa utatoka vipi hapo? La pili, wewe unasema kiongozi umefanya hivyo. Kiongozi tumwambia tumtii katika wema, ilikuwaje ukamtii katika haramu? Haya maswali hayajibiki. Majibu ya maswala haya yatakuwa mepesi kama utakuwa mwanzo umekariri kwamba haya ni masala ya nini? Ya khilafu. Wako baadhi ya wanachuoni wanaona inafaa na wako baadhi ya wanachuoni wanaona hayafai. Kwa hiyo anapokuja mtu anaambia akhi, ni masala ya jitihada yale, mtu halaumiki katika kuyafanya, wala hakuna kupingwa mtu katika masala ya nini ya jitihada ambayo yanafaa kujitahidi ndani yake. Mambo yanakuwa sahal sana, wala hahitaji nguvu mpya. Tunafahamiana jamani? Kwa hiyo haya masala, hata kama kuna baadhi ya watu wanaogopa kuyazungumza ya masala, lakini yazungumze wa talabatul ilmu, wayafahamu na waelewe jamii. Maana kuna watu washapigana mpaka na familia zao katika masala kama haya. Mtu kuna baadhi ya masala muhimu hajaingia kikao cha familia, mtu mimi siji kabisa katika haya masala kabisa kabisa nini, mimi masala ya mavideo msinyekee kabisa. Hilo la mwanzo. Halafu la pili, ukitaka kumpata mtu kama huyu usipate tabu, mwambie akhi, unayo smartphone, una kifafadu au una smartphone? Nacho mie smartphone ninayo. YouTube vipi, huwa unaingia au umetoa kabisa katika simu yako YouTube? Maana kuna watu katika harusi wanasimama, ikhwa mcheni Allah, hatutaki, lakini YouTube kutwa wamo. Hata zile YouTube si sura, au nyinyi huku kwengine hamkubali kuzivua, lakini kwenye YouTube mnaruhusiwa. Yaani kuna baadhi ya watu anaweza akamuona mtu fulani kwenye video akaja juu kweli kweli, wewe hapo unachukuliwa mafoto bwana, akhi wewe vipi bwana, hivi na hivi. Yeye anakaa YouTube, vipi akhi? Bwana wewe umeona kilichotokea Maka? Sudesi leo kafanya hivi kwenye swala anaonekana anafanya. Umemuonaje Sudesi? Na wewe msimamo wako taswiri ni haramu. Yeye mwenyewe hauwezi kumsimama wa kwenda nao. Ukisema kitu haramu akhi, maana yake hata YouTube ukiangalia unafanya nini? Unapata madhambi. Ndio maana ya haramu. Funga YouTube, funga kila kitu, kila kinachoitwa picha, wewe kuwa na kiswaswadu, ndio maana yake. Yaani ikhtisari, uwe na kiswaswadu. Kwa hiyo usijitie misimamo ya nini ukataka kupinga mbele za watu, alafu wewe mwenyewe hayo mambo unayafanya wewe mwenyewe. Usifanye hayo mambo. Au uje na msimamo mwingine wa tatu, sema taswiri nyingine zote huko hazifai, lakini za kwenye YouTube zinafaa. Tujue kwamba huyu mjitahidi mwingine kajitahidi, za YouTube zinafaa nini? Zinafaa.
Kwa hiyo utaona haya masala ni masala ambayo yana khilafu, na ukifahamu khilafu za wanachuoni upati tabu. Lakini vile vile tanbihi nyingine, masala kama haya ambayo yamefungamana na wengine wanakataza, wengine wanakubali, basi aula na ahra na ahwatu talibul ilm anafanya nini? Anajiepusha khuruja min alkhilaf, ili kutoka katika nini? Katika khilaf, anajiepusha na haya masala. Kadhalika hata wale ambao wanaona kwamba inafaa vile vile kufanya ghuluu katika kutumia hizi ala pia ni tatizo. Nani wewe kila kitu unajipiga mapicha, wakati mwingine inaingia katika masala ya riaa.